Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi imeandika zigo la Zanzibar ni la JK au Magufuli, ni kama kiulizo. Mwingine au la ubunge Chadema akiwa CCM, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu. Kuna habari pia inasema Lowassa kumnadi Lema Arusha mjini, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu. Makada 9 wajitokeza uspika CCM. Lakini kuna habari ya michezo hapa imejitokeza Samatta kulamba shilingi bilioni 1.6 za Ulaya. Hiyo ni habari ya michezo ambayo tutaiona katika kurasa za mwisho wa gazeti hili la Mwananchi hapo baadaye. Lakini tukiangalia ndani wa gazeti hili la Mwananchi, tukianza na habari ya makada 9 wajitokeza uspika CCM. Makada 9 wa CCM wamejitokeza kuwania uspika wa bunge la 11 linalotarajiwa kuanza wiki ijayo, akiwamo alikuwa spika wa bunge la 9 Samuel Sitta. Mbali na Sitta, wengine waliochukua fomu za kugombea nafasi hiyo ni Balozi Philip Malmo ambaye aliwahi kuwa naibu spika mwaka 1995 mpaka mwaka 2000 na aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi. Pia wamo Simon Rubungu, George Nangale, Gosbert Blandes na Leonard Mulenda pamoja na waliokuwa wagombea urais kupitia chama hicho Banda Sonoko na Dr. Kalokola Muzamili. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia ukurasa wa tatu, kuna habari ambayo inasema mwingine au ubunge Chadema akiwa CCM. Imeelezwa kwamba Risala Kabongo aliyeteuliwa hivi karibuni na Chadema kuwa mbunge wa viti maalum akitokea mkoa wa Iringa alikuwa mweka hazina wa kamati ya kukusanya fedha kwa ajili ya kampeni za CCM kuelekea uchaguzi mkuu ambao umefanyika Oktoba 25. Juzi Gideri aliachia wadhifa huo baadaye kuteuliwa kwa mbunge wa viti maalum kwa tikiti ya Chadema mkoa wa Manyara. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu. Lakini tukibakia katika huu ukurasa wa tatu kuna habari ambayo inasema Lowassa kumnadi Lema Arusha mjini. Aliyekuwa mgombea wa urais wa tiketi ya Chadema Edward Lowassa anatarajiwa kupanda jukwani Jumamosi kumwombea kura mgombea wa ubunge wa Chadema jimbo la Arusha mjini Godbless Lema. Akizungumza katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni za ubunge katika jimbo hilo uliofanyika soko kuu jana, Lema alisema Lowassa atazungumza na Watanzania na kuwashukuru pia kwa kura nyingi walizompa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu. Katika ukurasa wa nne tunaangalia habari ambayo imejitokeza katika kurasa za mbele, zigo la Zanzibar ni la Magufuli au JK. Wakati majadiliano ya kina yanaendelea visiwani ili kufikia mwafaka wa kuendelea na mchakato wa kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu Zanzibar ambao umefanyika Oktoba 25 au kurudiwa upya, imeelezwa kuwa suala hilo linaweza kupata ufumbuzi iwapo litashughulikiwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Jakaya Kikwete au rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, naangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo katika kurasa za mbele kuna habari ambayo inasema vita uspika moto, Sitta, Nchimbi, Karokola, Sanoko, Blandes wamenyana ndani ya CCM, wapinzani nao wamo wakimsapoti kimya kimya mwana CCM wanayemtaka. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini kuna habari ambayo inasema tunamshikilia mshiriki wa Lowassa. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Hayo ni maneno ya Kova. Lakini kuna habari pia ambayo inasema Mdee wenzake 8 wafutiwa kesi ya mkusanyiko haramu. Komando wajitosa rasmi kusaka mwafaka Zanzibar. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Wafanyabiashara wamfunda Magufuli kuhusu mawaziri. Tukiangalia katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira kuna habari ambayo inasema katibu mkuu UN ampongeza Magufuli. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ametuma salamu za kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Tanzania. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili, ambapo gazeti hili huwa linajikita na habari za kimataifa zaidi katika ukurasa huu wa pili. Lakini tukiangalia katika ukurasa wa tatu, wafanyabiashara wamfunda Magufuli kuhusu mawaziri. Jumuiya ya wafanyabiashara nchini imemtaka rais wa serikali ya awamu ya tano Dr. John Magufuli kuhakikisha anateua mawaziri wa kuongoza wizara za fedha na viwanda na biashara wenye taaluma za uchumi na biashara ili wasaidie kuinua ukuaji wa uchumi. Akizungumza na gazeti hili Dar es Salaam, mwenyekiti wa jumuiya hiyo John Minja alisema wao wana imani na Dr. Magufuli kwani wanachotaka nchi isonge mbele. Lakini kuna habari ambayo anasema pia kipindupindu cha tafuna bilioni 1.8 jijini Dar. Zaidi ya shilingi bilioni 1.8 zimetumika kwa ajili ya kutibu wagonjwa wa kipindupindu, kusafisha nyumba na mazingira kwa waathirika na kuhudumia kambi maalum zilizotengwa kwa ajili ya wagonjwa wa kipindupindu. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Lakini kuna habari ambayo inasema Halima Mdee wenzake 8 wafutiwa kesi ya mkusanyiko haramu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imefuta kesi iliyokuwa inamkabili mbunge wa Kawe Halima Mdee na wenzake 8 ya kutuhumiwa kukaidi amri iliyokuwa imetolewa na mrakibu wa polisi Emmanuel Tirif na kufanya mkusanyiko usio halali. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Majira. Lakini katika habari picha hapa naona aliyekuwa waziri wa uchukuzi Samuel Sitta kisaini fomu za kuwania uspika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mbele ya katibu wa halmashauri kuu ya CCM anayeshughulikia organization Mohamed Saif Hatibu. Tukiachana na gazeti la Majira na kutana na gazeti la Jambo Leo ambalo limeandika katika kurasa za mbele, hasira hasira, shabiki wa Lowassa afyeka kidole alichompigia kura, ni baada ya kukosa urais, hapa kutopiga kura tena. Kizaazaa Zanzibar ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini kuna habari ambayo inasema mtihani mzito kwa Rais Magufuli, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Mtihani kuna habari pia nyingine ambayo inasema mashine zaanza kufanya kazi Muhimbili, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Wanne wachukua fomu spika CCM. Tukiangalia katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo, tunaendelea na habari ambayo imejitokeza kichwa kwa neno la hasira. Siku chache baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kutangaza kushinda nafasi ya urais, mtu mmoja aliyejitambulisha kwa jina la John Twa mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Kihonda mkoani Morogoro, amejikata kidole chake cha kushoto kilichokuwa na wino wa kupigia kura baada ya mgombea wake kushindwa. Mbali na kujikata kidole, pia alipasua kadi ya kupigia kura, ambapo alisema ameamua kufanya hivyo kwa kuwa hana mpango tena katika maisha yake yote ya kupiga kura. Alisema kuwa alikuwa na uhakika mgombea urais Chadema Edward Lowassa ndiye angeshinda, lakini imekuwa tofauti. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini katika ukurasa huu wa pili kuna habari ambayo inasema kizaazaa Zanzibar, kiongozi huyo alisema Zeki haijafuta matokeo bali ni Jecha mwenyewe, hivyo swala hilo ni si la kikatiba bali ni la kisiasa, hivyo lazima limalizwe kisiasa. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini kiachana na gazeti la Jambo Leo na kutana na gazeti la Uhuru ukweli daima, ambalo kuna habari imejitokeza ukurasa wa mbele ikisema kwamba mazito zaidi ya naswa mshirika wa Lowassa, idara ya uhamiaji ya mwaga vielelezo, akutwa na rundo la nyaraka zenye utata, kamishna Kova bado tunamchunguza. Tukiangalia habari nyingine ambayo anasema Sita Nchimbi, Profesa Mahalu Malomo wajitosa kuwania uspika, fomu zaanza kutolewa, mwisho wa kuzirejesha ni leo. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Kipimo cha MRI chaanza kazi Muhimbili, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Tukiangalia kurasa za ndani kabisa wa gazeti hili kuna habari ambayo inasema majangili yaendelea kukiona 12 mbaroni. Vita dhidi ya ujangili inaendelea kupamba moto, ambapo watuhumiwa 12 wa ujangili wametiwa mbaroni na kikosi maalum cha kupambana na ujangili KDU kanda ya kaskazini. Lakini kuna habari ambayo inasema Bavicha aonywa kuacha uchochezi. Shirika la vyuo vikuu Tanzania la TAHLISO limepinga vikali kauli ya uchochezi ya mgomo kwa wanafunzi wa vyuo hivyo hapa nchini iliyotolewa hivi karibuni na Baraza la Vijana la Chadema, na kueleza kuwa kufanya hivyo ni kuhadaa wanafunzi na kwamba kitendo hicho hakikubaliki. Ubunge viti maalum wazua balaa Segerea. Hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Tukiangalia habari hii inasema licha ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu na uteuzi wa wabunge wa viti maalum kutoka kwenye vyama vyenye sifa ya kuwa na wabunge hao kumradhi, bado fukuto la kimaslahi ndani ya Chadema linaendelea kuonekana kwenye jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam. Fukuto hilo linatokana na uwepo wa jina la mbunge mteule wa viti maalum Anatropia Theonest ambaye alishutumiwa na wanachama wa chama hicho kuwa msaliti kutokana na jina lake kuwepo kwenye orodha ya wagombea ubunge wa jimbo hilo tofauti na makubaliano ya Ukawa. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3, na habari hii inaweza ikajibiwa leo na Anatropia Theonest ambaye nitakuwa naye hivi karibuni katika mazungumzo sehemu ya kwanza, ambaye sasa ashafika, yupo anasubiri tu nimalize kusoma magazeti ili aweze kuendelea, tuweze kuweza kuzungumza yote yataweza kufahamika hii leo. Lakini nikiachana na habari na gazeti la Uhuru, tunakutana na gazeti la Habari Leo ambapo kurasa za mbele inaandika Sita Nchimbi rasmi uspika. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 8 wa gazeti hili La Habari Leo, ambapo kuna habari nyingine inasema mshirika wa Lowassa hatuhumiwa sio raia. Ban Ki-moon amkubali Magufuli ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 8. Tukiangalia gazeti habari hii kwa ufupi ambayo imeandikwa hapa katika kurasa ya mbele ya mshirika wa Lowassa hatuhumiwa sio raia, inasema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji nchini wanafanya uchunguzi kuhusu tuhuma zinazomkabili mwanaharakati na mshirika aliyekuwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Ngoyai Lowassa, Bashir Awale anayetuhumiwa kuwa Mkenya. Tukiangalia katika kurasa za ndani wa gazeti hili la Habari Leo tunakutana na habari ambayo inasema TTCL wakanusha madai ya Teuta. Kampuni ya simu ya Tanzania TTCL imekanusha madai yaliyotolewa na chama cha wafanyakazi wa huduma za mtandao wa mawasiliano TEUTA dhidi ya management na bodi ya wakurugenzi. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kuna habari pia inasema NEC yatangaza tarehe za uchaguzi viporo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza tarehe za uchaguzi wa ubunge na baadhi ya kata nchini ambazo hazikufanya uchaguzi Oktoba 25 mwaka huu, huku jimbo la Lulindi wilayani Masasi mkoani Mtwara likitarajiwa kumchagua mbunge wake Jumapili wiki hii. Lakini kuna habari pia inayopatikana katika ukurasa wa 3 inasema Rais Magufuli asikika, MRI Muhimbili yatengamaa. Mashine ya MRI iliyokuwa imeharibika katika hospitali ya taifa Muhimbili MNH sasa imeanza kufanya kazi baada ya kukamilika kwa matengenezo yake. Utengenezaji wa mashine hiyo ni utekelezaji wa amri ya Rais John Pombe Magufuli aliyoitoa kwa uongozi mpya wa MNH aliyoteua baada ya kutembelea hospitali hiyo hivi karibuni. KDU yakamata bunduki na nyara za serikali. Kikosi maalum cha kupambana na ujangili kanda ya kaskazini KDU kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wananchi na viongozi wa vijijini kimekamata watuhumiwa 12 wakiwa na silaha, meno ya tembo na nyara za serikali mbalimbali ikiwemo bunduki aina ya SAR yenye namba J45 J4512K ikiwa na risasi 2. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini kisha na gazeti la Habari Leo nakutana na gazeti la Tanzania Daima ambalo kuna habari inasema CCM maji ya shingo Zanzibar, JK Kinana Magufuli Mangula wawaachia mzigo visiwani. Tangazo la serikali laibua utata, Dr. Salmin aitwa kikaoni. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3. Siri ya ukimya Ukawa ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Tukiangalia kwa undani wa gazeti hili tunakutana na habari ambayo inasema CCM maji ya shingo. Ni dhahiri kwamba mgogoro wa kisiasa visiwani Zanzibar umekipasua Chama cha Mapinduzi baada ya viongozi wake wakuu na Rais wa Muungano Dr. John Magufuli kuwaachia mzigo wa Zanzibar wenyewe kusaka suluhu. Lakini tukiangalia habari nyingine ambayo anasema katika ukurasa wa 4, habari ambayo anasema siri ya ukimya Ukawa. Mgombea ubunge Arusha mjini Godbless Lema Chadema amesema kuwa uongozi wa chama hicho haukutoa tamko kuhusu wizi wa kura uliofanywa na Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi mkuu kwa kuhofia kutokea machafuko nchini. Aliyesema hayo jana wakati akizindua kampeni za ubunge kwenye viwanja vya soko kuu akiwa amepatana na wabunge wateule wanne wa Chadema kutoka majimbo mbalimbali. Lema anatetea kiti chake alisema kamati kuu CC ya chama hicho imeamua masuala matatu katika kushughulikia swala hilo kidiplomasia, ikiwa ni pamoja na kwenda Umoja wa Mataifa na kuzungumza na balozi mbalimbali ili kulipatia ufumbuzi swala hilo. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Nikiachana na gazeti la Tanzania Daima na kutana na gazeti la Rai Nguvu ya Hoja ambayo kuna habari inasema Wizara ya Fedha imeoza, kasi ya Dr. Magufuli yawatisha vigogo. Ndugai amlipua sita ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Tukiangalia kwa undani wa gazeti hili la Rai ambayo nasema kasi ya Magufuli, kasi ya ufuatiliaji na utendaji kazi ya Rais wa awamu ya 5 Dr. John Magufuli imetajwa kuanza kuwatisha baadhi ya wanasiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi, wafanyabiashara na vigogo wa serikali ambapo Rai lina taarifa zaidi. Wizara ya Fedha imeoza ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Ziara ya kushtukiza iliyofanywa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ndani ya Wizara ya Fedha na Uchumi mwishoni mwa wiki iliyopita imeibua mapya.
Ambapo mara baada ya Rais Magufuli kuzuru wizarani hapo, gazeti hili lilifuatilia kwa kina ili kujua ni kwa nini alianza kazi na wizara hiyo huku akijua wazi haina waziri kwa sasa. Pamoja na mambo mengine, Rai limebaini kuwapo kwa madudu na uozo wa hali ya juu ndani ya wizara hiyo. Baadhi ya watendaji wanadaiwa kutokuwa waaminifu, wengine wanapitisha malipo hewa ya manunuzi ya serikali, ikiwa ni pamoja na kupitisha mishahara feki ambayo wahusika wake wengi wao wamekufa au walishastaafu. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Rai, nguvu ya hoja. Nikiachana na gazeti la Rai na kukutana na gazeti la Spoti, ambapo hili gazeti la Spoti linafanya niingie moja kwa moja katika habari za michezo katika magazeti haya, ambapo nikianza na gazeti hili la Spoti Starehe, habari ambayo anasema Yanga yafanya noma Simba, Ngoma amalizana na Yanga, Simba hii sasa utaomba po, Blatter hoi hospitali, Fabregas Terry bado kwa Mourinho. Tukiangalia katika kurasa za ndani mwa gazeti hili kuna habari ambayo inasema Simba hii utaomba po, Simba lazima, Simba lazima. Uongozi wa Simba umesema unataka kufanya kweli zaidi katika usajili wa dirisha dogo, kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Haji Manara alisema katika kipindi hiki anataka kukitumia vyema zaidi kwa kuhakikisha wanafanya usajili makini bila kukurupuka. Lakini kuna habari ambayo anasema machozi yamekauka, maneno ya Prison. Timu ya Prison inatokea katika jiji la Mbeya. Prison imekiri Mbeya City ilileta ushindani mkubwa kwao, hali iliyofanya watokwe machozi kila, kila mara pale timu inapofanya vibaya. Katibu wa Prison Oswald Morisha alikiri hilo na kusema Mbeya City wamewasaidia kwa kiwango kikubwa kutokana na upinzani uliopo kati yao.